Somo la leo linasema usikubali kukata tamaa hata kama unaona unastahili kukata tamaa. Katika maisha haya wengi tumekuwa tukikata tamaa, lakini mtumishi wa Mungu leo anakuja kututia moyo kwamba usikubali kukata tamaa hata kama unaona unastahili kukata tamaa. Yaani kwa akili yako unaona kwa kweli mimi hapa nastahili kukata tamaa, mtumishi wa Mungu anasema never give up. Basi niwakaribishe praise team. Baada ya hapo Mungu aweze kukubariki unapoenda kupokea mibaraka hii. Wako mtangazaji ni Jafet Tweve, Mahubiri TV.
Betsheba Yohana, Mahubiri TV.
Mungu akubariki. Karibu.
Tumsifu Mungu, Mwana wa upendo, aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tumsifu Mungu, Roho Mtukufu, akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tumsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tumsifu Mungu wa neema yote, aliyetoa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ya fadhili zake na uaminifu wake kwetu daima ni wa milele. Nitoe shukrani hizi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha tena kuwa na semina hizi katika siku hii ya leo. Nishukuru pia mchungaji Pastor Baraka kwa somo la pekee ambalo ametupatia katika siku hii ya leo. Nimshukuru pia mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Filipo kwa ule ujumbe aliyotupatia. Nikushukuru wewe mtazamaji mahali popote ulipo duniani kwa kutufuatilia, na Bwana azidi kukubariki sana. Ninaye rafiki yangu Profesa Silas Mayunga, anasema kila siku anatufuatilia kutoka pale Botswana. Mungu akubariki sana Profesa, na aendelee kukupatia afya na uzima hapo Botswana. Niwakaribishe tena katika siku hii ya leo kwa namna ya pekee ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu tuweze kuwa hapa, ikiwa ni siku ya Ijumaa na tukiwa katika masaa matakatifu ya Sabato, kama jinsi ambavyo Bwana ameruhusu katika siku hii ya leo tuwe hapa. Naamini unaendelea kubarikiwa, na tutakuwa na ibada ya pekee sana ambayo itafanyika hapa ile asubuhi. Niukaribishe mtazamaji, tutakuwa live kabisa kupitia Mahubiri TV, lakini pia nawe mkazi wa Singida fanya hima kusogea hapa ili Bwana aendelee kukubariki. Lakini pia kama jinsi ambavyo washereheshaji wetu wameendelea kutukumbusha, endelea kuhudhuria semina hizi mpaka kilele chake tutakapofika ukingo kabisa mwa moto wetu usemao ndani yako upo wito wako. Kilele cha kauli mbiu hii ni tarehe 26, ambapo tutahitimisha hapa kwa kishindo kabisa na Bwana akijitwalia utukufu. Asanteni kwa wale wageni ambao mmeendelea kuhudhuria, endeleeni kukaribia na Mungu awabariki. Katika jioni hii ya leo nina somo lingine la pekee ambalo nimelipatia kichwa cha habari kinachosema usikubali kukata tamaa hata kama unaona kabisa unastahili kukata tamaa. Ni somo fupi, tutapoingia katika Sabato tapenda tulitafakari neno hili. Yaani usikubali kabisa kukata tamaa hata kama upeo wa macho yako, akili zako, fikra zako zinakuonyesha ni kweli unastahili, lakini japo unastahili, lakini usikubali kukata tamaa. Haleluya. Pia nimepata maswali mengi sana kuhusu somo la jana. Kuna watu kama wawili wameuliza maswali yao, na kwa uaminifu Jumapili nadhani nitaitenga siku ya Jumapili kwa ajili ya maswali. Kwa hiyo nitajibu siku ya Jumapili. Katika masaa haya somo hili la pekee natamani likupe nguvu. Kumbuka kwamba kauli mbiu yetu ni ndani yako upo wito wako. Na wito tunaozungumzia katika mikutano hii ni ile karama ya pekee sana ambayo Bwana ameiweka moyoni mwako, lakini hujaweza kuitumia kwa sababu ziko changamoto nyingi zimesimama mbele yako. Nami katika masaa haya nataka nikukumbushe kwamba usikate tamaa mpaka uhakikishe ule wito ulio ndani yako umeonekana, na si tu kwamba umeonekana, bali umezaa matunda. Si matunda tu, bali umefanyika baraka kwa watu wengine. Acha nikukumbushe hili. Ili mradi unaishi, ni lazima maisha yako yafanyike baraka kwa watu wengine. Ni kitu ambacho watu wengi hatukijui sana. Maisha ambayo Bwana anakubariki Ni lazima uhakikishe si tu kwamba ni baraka kwako binafsi, bali ni lazima yafanyike baraka kwa jamii iliyokuzunguka. Hebu fungua Biblia yako, kile kitabu cha Nabii Isaya. Isaya ni moja katika manabii wakubwa, na wanahistoria wanaeleza kwamba Isaya huenda ameishi kwenye miaka ya 732 kabla ya Kristo, na Isaya ni moja katika manabii walio Mungu aliyowatumia sana kwa mambo makubwa. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38 na ule mstari wa kwanza ni kisa maarufu sana. Tunapata habari ya mtu mmoja anaitwa Hezekia. Sikiliza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Weka koma kwanza. Unajua Hezekia kama mfalme, katika mazingira ya kuugua kwake alitegemea maneno ya faraja kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Na unajua, tukiachana na Isaya pamoja na Hezekia, hata leo tunapotembelea wagonjwa mahospitalini, hatuwezi tukafika kwa mgonjwa tukamwambia kaka, rafiki yangu unakufa hivi huponi. Hiyo haiwezekani. Ni lazima, hata kama macho yako yanakuonyesha hapa haponi, lakini huwa tunamwambia hivi, Mungu wetu anaweza kukuponya, lakini tengeneza mambo yako na nani? Na Mungu. Ili kama ikitokea bahati mbaya, ingawa unaweza kupona, Bwana asifiwe, hata kama damu na nyama. Niliwahi kutembelea mgonjwa mmoja pale Bugando, Mwanza. Nikafika nikamkuta amezungukwa na mitungi ya oxygen mingi sana, mingi sana. Nilipomtembelea nikamtia moyo. Alikuwa hawezi hata kuongea, lakini alikuwa anaongea kwa ishara. Nikamwambia kwamba unajua Mungu anaweza kukuponya, lakini kama Mungu anaweza kukuponya hata sasa, tengeneza mambo yako na Mungu. Tulipomaliza kuongea, nilienda na mchungaji mmoja, ni rafiki yangu, tukamaliza. Yule mtu akasema nahitaji kumtolea Mungu sadaka. Unajua, akampa ishara mke wake na akatoa sadaka kwa mchungaji, ikapelekwa kanisani, risiti ikapatikana. Lakini siku moja baadaye nikasikia yule mtu amelala mauti. Sasa sikiliza nikwambie, mtu anapokuwa kwenye mazingira magumu kama haya anahitaji faraja. Mgonjwa yoyote anapoumwa anahitaji faraja. Ingawa wafariji wa siku hizi, sijui nitumie lugha gani. Anyway, sijazoea sana maneno ya Kiswahili kirefu, lakini hivi ushai kutembelewa na mtu unaumwa huko kitandani, alafu inakuja ndume au mwanamke fulani anakuambia huu ugonjwa ndio ulimuua kaka yangu. Yaani alianza hivi hivi. Hivi ulishakutana na mtu kama huyo? Yako ugonjwa huu. Yaani kaka yangu alianza hivi, unajisikiaje hapa panauma? Yaani aliumwa hivi hivi kabisa. Hivyo ndio siku hizi wafariji wa siku hizi wako hivyo. Lakini Isaya anafika kwa Hezekia, anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana Bwana amesema utakufa wala hutapona. Hutapona. Ni maneno magumu sana, yasome tu hivi kwenye Biblia. Lakini hata kama ni wewe ni mgonjwa, alafu anakuja mtu anakuambia utakufa, nataka nikwambie kama ikitokea usipokufa, huyu mtu utaongea naye maisha yako yote. Tena unaweza ukasema huyu ndio mchawi wangu, tatangaza mji mzima. Fulani alikuja hospitali bwana, akaniambia nitakufa, lakini ona Mungu alivyo wa neema yote nimepona. Huenda yule ndo alikuwa ananiloga. Lakini Isaya ananyosha maelezo, tengeneza, maana Bwana ameniambia utakufa wala huponi. Tengeneza mambo yako.
Hii ni sentensi ngumu kwa Hezekia. Lakini swali la msingi, je, Hezekia alikubaliana na kauli ya Isaya? Mstari ule wa pili, kama sio watatu, ni watatu. Tuanzie wa pili, ni wa pili. Basi Hezekia akagigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana, akamwambia Bwana. Hezekia akageuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana, akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Hezekia alipoletewa habari za kufa, ndiyo alipoambiwa kwamba utakufa, Hezekia hakukubaliana na ajenda ya kufa. Biblia inasema Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, ndiyo akamuomba Bwana, akalia sana. Hezekia akamwambia Isaya, hakumwambia, lakini alichofanya ni kusikiliza ujumbe. Biblia inasema aliposikiliza ujumbe akaangalia ukutani. Ndiyo, si tu kutazama ukutani, bali Biblia inasema akamuomba Bwana, akamkumbusha Bwana, sikia, ni kweli nimetenda dhambi sawa, lakini kumbuka nimekwenda mbele zako Bwana wangu. Hezekia akaanza kumlilia Mungu. Hivi ni mara ngapi katika maisha yako umeweka ratiba ya kulia na Mungu juu ya mapito unayopitia? Ni mara ngapi umemwomba Bwana? Ni mara ngapi umemsihi Bwana, ukamkumbusha, ukamweleza hoja zako? Biblia inasema Hezekia akalia sana. Hezekia alikuwa na sababu ya kukata tamaa kwa sababu aliyesema ni nabii wa Mungu. Angeweza kukata tamaa. Si unajua nabii akishasema amemaliza. Nabii akisema ni sauti ya nani? Ni sauti ya Mungu. Na Isaya ni nabii, na Hezekia anajua kwamba anayesema naye ni nabii. Lakini Hezekia akasema haijalishi aliyesema ni nabii, lakini ajenda ya kufa kwa sasa bado. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Ni kweli ni nabii amesema, ni Isaya amesema, yeye ni nabii, anaongea na Mungu kila wakati, lakini kwa ajenda ya kufa kwa sasa bado. Akamlilia Mungu. Hakukubali kukata tamaa hata kama sababu anayo, na sababu kubwa kuliko zote aliyesema ni nabii. Hezekia alitakiwa tu kujiandaa kufa. Ndio, alitakiwa tu kwenda, kama ni kukaa na familia yake, aanze kugawa mirathi, aanze kugawa urithi, amwambie wewe utachukua kitu fulani, lakini wewe utachukua kitu fulani. Ngoja nikuambie rafiki yangu mpendwa, Hezekia akasema kwa sasa hafi mtu hapa, bado bado. Bwana Yesu asifiwe. Hapa siendi kugawa urithi. Na haya mambo ya urithi, Pastor Baraka itabidi baadaye ajalizungumzie vizuri. Unajua siku zote wanawake wanaisigi wao hawafi. Unajua kwa nini? Utakuta mwanamke anamwambia mume wake, sasa baba nani huandiki mirathi? Unajua wewe ukifa wale ndugu zako. Hivi mbona wao hawawazi kama hiyo sentence, na wakikuona baba hueleweki, hiyo agenda inaletwa. Hebu baba, hebu angalia, hawa ndugu zako ni wakorofi, hebu andikisha haraka huko. Yaani kana kwamba wao wataishi milele. Unajua napenda imani yao, lakini imani yao haipo sana kwenye kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie hili. Na ndio maana wanawake wengi wanaishi maisha marefu. Na kinachowasaidia wanawake huwa wanaongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaongea sana. Ukimkosea yeye anaropoka hapo, anakuambia ya kwake ya moyoni yameisha. Ukinuna shauri yako anachanganya miguu anaondoka.
Sasa mwanaume, sasa wewe unayabeba moyoni, unajitutumua, unaongea kwa ishara tu. Yeye hana shida, ameshasahau, wewe unayo moyoni. Sasa wewe jumlisha kazini, unaya kazini, kwenye biashara haziendi, jumlisha na makwazo ya mke wako na hujamwambia kama amekukwaza, siku mbili tatu, sukari, pressure, kesho haupo. Na nyie jifunzeni kuongea sana. Bwana Yesu asifiwe, si dhambi. Ongea tu, sema ya moyoni. Kwa Isaya, huyu Hezekia, yeye akasema ni kweli aliyesema ni nabii, lakini kufa bado. Kwenye maisha yako haijalishi ni nani aliyetamka, ni nani aliyetangaza anguko lako, ni nani aliyekukatisha tamaa, usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Ndiyo, hata kama aliyekukatisha tamaa ni mgase, wewe usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo zinaweza zikaja sauti za kukata tamaa. Isaya anaambiwa unakufa. Isaya anagundua hata mimi nina mdomo wa kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya akaenda kwa Mungu na akamlilia Mungu. Biblia inasema Hezekia akalia sana. Kama Mkristo, ni mara ngapi umewahi kulia kwa hiyo shida unayoipitia? Ni mara ngapi umewahi kutenga muda wa kuzungumza na Mungu ukiwa serious, yale maombi serious? Ni mara ngapi umetenga muda ambao unazungumza na Mungu? Ni mara ngapi unajifungia ndani, unazima simu, unasema sasa nataka kuomba? Na shetani alichofanikiwa ni kutunyima muda wa nini? Wa maombi. Hata ule muda kidogo tulio nao, wakati unaomba haujazima simu, unasikia message inaingia. Uko katika maombi lakini unasema hivi, hii message ndio ile ya M-Pesa, maana nilimkopa mtu 20,000, au hii message ni yani? Na unalazimika umalize ombi haraka ili uone ni nini kimeingia. Hivi ushawahi kukuta mtu akitaka kuomba ndo simu zinaingia? Hamjawahi ku experience hiyo? Siku mkiwa watu wa maombi mtaligundua. Kuna muda ukisema sasa naomba, ndio muda huo huo sasa simu ya huyu inapigwa, ya huyu inapigwa, ya huyu. Hivi jamani, si nilikuwa naomba? Hata hivyo Mungu anatazama moyo, unaendelea na mambo mengine, unajifariji, unaendelea na maisha yako. Ni mara ngapi umetenga muda ukamwambia Mungu, huu muda ni muda wa kusema na wewe? Hezekia akamlilia Mungu, akamwambia ni kweli aliyesema ni nabii, lakini mimi Mungu, ngoja kwanza, ajenda ya kufa, subiri subiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, nataka baraka zako sasa. Haleluya. Haijalishi nimekata tamaa kiasi gani, hata kama unastahili, lakini kataa roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Bado unayo nafasi ya kuishi. Katika ule mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Alipoomba, Mungu akamwambia Isaya, nenda ukamwambie Hezekia, nimesikia maombi yako. Ndiyo, sio tu kusikia, nimeyaona machozi yako. Kuna mahali ambapo Mungu anayaona machozi yetu. Kuna mahali ambapo Mungu anaona huzuni katika maisha yetu. Anamwambia Isaya, ni kweli nilikutuma ukamwambie atakufa, lakini nimegairi. Maombi yako yanaweza kugairi kifo chako, ili mradi unayo imani kwa Mungu aliye hai. Yule yule aliyekuletea habari za kifo ni huyo huyo atakayekuletea habari za kupona kwako. Haleluya. Ndio, namaanisha nini? Yule yule aliyeleta habari zenye huzuni ni huyo huyo atakayebeba habari za kupona kwako, za kuishi kwako, za Kubarikiwa kwako. Yule yule aliyesema darasani unapoteza ada ya wazazi ni huyo huyo atakayekuletea habari kuwa umefaulu na jina lako ni la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukata tamaa hata kama unastahili. Hezekia akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, fanya mabadiliko. Mimi swala la kufa, ni kweli tutakufa, ni kweli. Sio kwamba Mungu sijui kwamba kuna kufa, lakini bado nataka kuishi. Kuna jambo nataka kufanya. Biblia inasema Mungu akayaona machozi. Kuna mahali Mungu atayaona machozi yako. Kuna mahali Mungu ataona kilio chako. Endelea kuomba, endelea kumimina moyo wako miguuni pa Bwana. Nampenda sana dada mmoja kwenye Biblia anaitwa Hana. Hana katika ile Samuel wa kwanza, kama sijakosea, sura ya kwanza, Hana hajapata ujauzito muda mrefu. Penina ana watoto, lakini Hana hana watoto. Na unajua wanawake wengi wakiingia kwenye ndoa, hata kama mwanaume ukisema ngoja kwanza niko kwenye mpango, tusubiri subiri miaka miwili au mitatu ndo kwanza tutazaa mtoto, wanawake hilo hawana. Akiolewa anataka kutesti mitambo, inaongea. Huwezi ukanunua speaker haiongei, unanielewa vizuri. Sasa Hana amekaa kwenye ndoa muda mrefu umeenda, haoni dalili. Na Penina akagundua. Alipogundua akaanza kumdhihaki, akaanza kumcheka. Siku moja Hana akaenda, alipokwisha kutoa sadaka kule Shilo na dhabihu, akamwambia Mungu, sasa sikia, nataka mtoto. Halafu huyo mtoto mwenyewe sio wa kike, nataka wa kiume. Halafu sio tu wa kiume, huyo mtoto awe mtumishi wako. Nimemaliza, mwakani nataka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Eli akamwambia, enenda na Bwana akatende kama upendavyo. Alipofika tu kwa Elkana, mambo yakaumana, akazaliwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua habari za Samueli? Samueli aliyepatikana kwa maombi. Biblia inasema tena miongoni mwa watu ambao Mungu aliwatumia ni Samueli. Jifunze hili, litakusaidia. Vile ulivyovipata miguuni pa Bwana vitafanyika baraka kwa watu wengi. Usikate tamaa. Hezekia akamlilia Mungu, akamwambia, mimi sifi. Mimi kufa nitakufa, ila kwa sasa hapana. Bado bado. Bwana Yesu asifiwe. Bado nataka kuona mapenzi yako yakitimizwa. Mungu anasema akaona machozi, akasikia kilio, akamwambia Isaya, sasa nimegairi, huyu mtu hafi sasa hivi. Ni kweli atakufa, lakini nimeongeza miaka 15. Na hii miaka 15 kama asipochanganya mafaili nitaongeza tena. Mnajua alichokifanya Hezekia? Mtakuja msome ile sura 39. Sura 39 sio kama ya 38. Utasoma uone alichokifanya Hezekia. Lakini Mungu alichokifanya, alisikia kuomba kwake. Katika usiku wa leo na kukumbusha, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usikatie tamaa biashara yako. Usikatie tamaa imani yako. Kuna watu wamekatia tamaa imani zao. Kanisani ameacha, akitembelewa ana sababu, haendi kanisani, sababu ni nyingi. Ni fulani amemkwaza, ni fulani amemwambia kwamba anaongea vibaya, ni fulani amemwambia kwamba yeye havai vizuri, akakwazika. Sikiliza, nataka nikuambie hiki. Usikubali kukatishwa tamaa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani, japo ni hatari, lakini ng'ang'ania, maana pana uzima. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Yesu hajatuahidi njia rahisi, ila ametuahidi kufika salama. Umeelewa hiyo sentence? Hakuna mahali kwenye Biblia Yesu ameahidi njia rahisi, lakini ahadi ninayoiona ni kufika salama, ila sio kwa njia rahisi. Lakini salama tutafika. Lazima tufike nyumbani, lakini sio kwa njia rahisi. Nataka nikuambie hili, katika safari ya imani unatakiwa kuvumilia, kumweka Yesu awe mbele. Mwanadamu akisema wewe ache apitie huku, wewe tazama mbele. Mwanadamu akikukatisha tamaa, wewe weka pembeni, wewe songa mbele. Kitu chochote kile.
Kisikurudishe nyuma. Simama na Yesu. Katika maisha yako ni Yesu tu anayekuhurumia kutoka moyoni. Ni Yesu tu anayesema huyu ni mtoto wangu. Ni Yesu peke yake anayesema amekuchora katika kiganja cha mikono yako. Na neno la Mungu linasema hata kusahau, hata utakapokufa bado anakumbuka mpaka ulipozikwa. Ndio maana ile asubuhi njema atakapokuita utaamka, maana anakukumbuka. Hawezi kukusahau. Changamoto za hii dunia achana nazo. Achana nazo, mkamate sana Yesu. Mng'ang'anie, mwambie sikuachi usiponibariki. Haleluya. Ng'ang'ana. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, usiachie kamba. Wewe ng'ang'ana, shikilia hapo hapo. Ongea naye kama Hezekia, mweleze shida zako, mweleze mahitaji yako, mapito yako. Ukiona mtu anakudharau, mtu anakurudisha nyuma, no, wewe jua kwamba Yesu ametangulia mbele. Ni Simba wa Yuda asiyeshindwa jambo lolote. Yeye atakubariki. Watu wengi sana, yale mambo yao makubwa yaliyo ndani yao, ule wito ulio ndani yao hauonekani kwa sababu kuna mahali wanaruhusu shetani anatawala maisha yao. Usiruhusu, usiruhusu. Mshike sana Bwana, muombe, uzishike amri zake, shika neno lake, abudu katika siku anayoipenda, aliyoichagua. Vaa, kula anavyotaka, ishi anavyotaka, hayo mengine atakubariki. Huwa na kauli moja nawaambia watu, ukitaka Mungu akubariki, fanya yale anayoyataka, fanya yale ya Mungu, halafu yeye atafanya ya kwako. Haya ya kwako Bwana atayarekebisha. Haidhuru mwanadamu anaona ni magumu kiasi gani, haidhuru. Hakuna jambo gumu Bwana asiloliweza. Yote tunayaweza kwa imani. Nimewahi kuomba na watu wengi. Kuna mtu mmoja niliomba naye nikamwangalia, moyoni naomba, mdomoni naomba, lakini moyoni nasema hivi hapa kweli? Lakini nataka nikwambie, macho yetu yanavyotazama sivyo macho ya Mungu yanavyotazama. Macho ya Mungu yanatazama ng'ambo ya kaburi. Sisi macho yetu yanatazama hapa, lakini Bwana anaona kule ng'ambo. Mshike sana Yesu. Iko raha kuwa mikononi mwa Bwana. Mtu aliyemshika Yesu haumizwi na maneno maneno ya watu. Mtu aliyemshika Yesu haumizwi na vituko vyovyote. Mtu aliyemshika Yesu, zile changamoto anazopitia, yeye anacheka na kutabasamu, maana yule aliye ndani yake ni mkuu kuliko yule aliye upande wa adui. Nampenda sana Elisha. Elisha anamwambia Gehazi, usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa wale. Gehazi akasema hapana, Elia hapa unanifunga kamba, mbona mimi sioni chochote? Elia akamwambia Mungu, hebu mfungue macho yake aone. Gehazi alivyoona akasema hapa tunaweza kula vizuri sasa, kumbe tuna askari wengi namna hii. Nataka niwaambie, kule nyumbani lala vizuri, maana malaika wanakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia bundi, wewe ndio kwanza jifunike shuka. Kama ni bundi mnyama, acha alie, akimaliza ataondoka. Kama ni kajamaa kamejifanya bundi, shukuru Mungu umepata mlinzi. Vyote hivyo mshukuru Mungu, usiwe na wasiwasi. Na shetani akijua umemdharau, anakuogopa. Akijua unamuogopa, anacheza na akili yako. Simama imara. Katika usiku huu wa leo, wangapi wanasema, Yesu, nilikuwa nimekata tamaa, lakini sasa nina nguvu. Nilikuwa nimekata tamaa, lakini sasa nitasimama tena. Tunapoendelea na mikutano hii, mwambie Mungu siku 7 zilizobakia mbele kama 8 hivi, mwambie Mungu, nataka hizi siku zikabadili maisha yangu. Ni nani mtu mmoja anasema, Yesu, nilikata tamaa, lakini sasa nina nguvu tena? Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Halafu huenda Kuna mahali mambo yako hayajakaa vizuri. Sikiliza dada mmoja unayenisikiliza hapa. Sikiliza kaka mmoja unayenisikiliza hapa. Usidharau wito huu. Hutakaa umuone Yesu akija kuhubiri Injili na kukuita ubatizwe. Ila utamuona Yesu akija kuwachukua watakatifu wake. Utamuona Yesu akija akiwa mahali fulani angani akiwaita walio wake, lakini si kuja kukuambia rafiki kabatizwe. Ni wanadamu tulio wa kawaida, wenye madhaifu kama wewe, wagonjwa kama wewe, tukisimama na kukuita. Moyoni mwako unasema, sijawahi kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Anyway, si lazima ubatizwe, lakini unasema nitapiga hatua ili nitembee na Yesu. Naomba nitoe dakika mbili, sogea hapa. Kuna ombi maalum kwa ajili yako. Ni wewe kaka, ni wewe dada, ni wewe mama, ni wewe binti. Moyoni kabisa unajua hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Alafu maisha yetu ni nini? Ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha unanyauka. Hebu njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Dakika mbili hizi zinatosha kabisa kubadili maisha yako. Njoo hapa mbele. Njoo kwa sauti ya upole. Unasema, sina uhakika na kesho yangu. Sina. Lakini nataka Yesu awe upande wangu. Naomba uje. Njoo, asante rafiki yangu. Naendelea kuchelewa nikikusubiri wewe. Ni wewe uliye wa thamani. Ni wewe. Ni wewe. Endelea kusogea. Asante rafiki yangu. Asante mzee wangu. Dakika moja ya mwisho. Huna uhakika na kesho yako. Usinitazame mimi sasa kama mwanadamu. Tazame Mungu aliyekupa uhai leo. Nani amezuia hata sisimizi isiingie kwenye pua au sikio? Nani amekulinda usiku ule muda unaota ndoto na kukoroma hujui nini kinaendelea? Nani ameshikilia uhai wako? Ni wangapi leo wamefukiwa kwenye ardhi, wewe unatembea juu ya ardhi? Ni wangapi maisha yao yamekoma, wewe unaishi? Ni wangapi wapo kwenye mahospitali makubwa na madogo wakipumua kwa vifaa maalum, wewe unapumua mwenyewe? Ni wangapi wanatamani maombi hata hospitalini, wako pale hospitalini wanataka mchungaji aende, mzee wa kanisa aende, kiongozi wa dini aende. Ni wangapi wanataka? Lakini wewe umesogea hapa. Mungu kuna kitu anataka kwako. Usiangalie wingi wa watu, angalia imani yako. Dakika moja ya mwisho, sogea hapa. Mbingu zinaandika na kurekodi. Usiwe msikilizaji tu wa neno, bali uwe mtiifu wa neno. Ikiwa tumebaki tumesimama kwa sababu tuna uhakika Bwana akirudi usiku huu tutamlaki, na iwe heri kwenu. Lakini kama bado unaona hujafanya maamuzi, nenda nyumbani ukatafakari maneno haya. Mikutano yetu bado inaendelea. Endelea kujitoa. Endelea kuja hapa. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Mimi nitaomba na mchungaji wetu wa mtaa atamalizia kwa maneno machache ya baraka. Lakini wakati nikiwa naomba, bado endelea kusema na Mungu. Endelea kumsihi Mungu. Endelea kumuita. Nikuite rafiki yangu uko hapa. Ni mgonjwa, umekata tamaa, sogea kwa imani. Sogea kwa imani.
Unatamani leo Yesu atende kitu kwako? Njoo hapa mbele. Hakuna anayeweza kumlipa Yesu chochote. Hakuna anayeweza kuzuia pumzi yake isitoke. Hakuna. Kuna mahali tutacheza na imani sana. Kuna mahali tutajisahau sana. Kuna mahali tutakuwa wajanja sana. Ni kwa sababu ya uhai. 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 Pumzi. Ni nani anayeweza kuizuia pumzi yake isifikie mwisho? Nani anaweza kuzuia umri wake usipande stage kutoka ujana, utu uzima na uzee? Kimsingi tuliosimama hapa hatutamani kuzeeka, lakini nani anaweza akafanya hayo yasitokee? Mungu anapokuazima muda, anakusudi na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa sababu ya baraka zako. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako. Ninasema asante kwa sababu uko hapa. Neno lako linasema walipokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, uko pamoja nao. Katika masaa haya, Baba wa mbinguni, hata wewe umekuwa shahidi. Tarehe ya leo na masaa ya haya, nimesimama hapa nikipaza sauti yangu, nikiwaita watoto wako kuiendea kweli. Si kweli tu, bali kufanya maamuzi sahihi katika maisha yao. Asante kwa hao waliokupa maisha yao. Ikiwa Baba wa mbinguni walitenda dhambi, samehe. Damu yako iliyomwagika pale msalabani iwaoshe kabisa, ili waweze kuwa safi katika maisha yao. Hata kama ibilisi atainua vita, hata kama ibilisi atainua changamoto, lakini bado wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo. Tuna Baba yetu usiyeshindwa jambo lolote. Ni wewe unaishi mbinguni tena milele zote. Wapo wagonjwa ambao wamesogea hapa, wamehangaika sana mahospitalini, hospitali kubwa na ndogo, wametumia madawa, dawa za asili, dawa za hospitali, lakini bado ni wagonjwa. Baba wa mbinguni, kila aliyesogea kwa imani, mguse kwa imani. Rafiki yangu, Mungu akakuguse katika jina la Yesu. Kila ugonjwa ulio ndani yako ukanyamaze kimya, kwa sababu aliyekuumba yuko upande wako. Mungu wa mbinguni akutakase na kukuosha kabisa. Hata kama ni presha, ni sukari, ni kansa, HIV, hao ni bakteria tu. Wewe Mungu wa mbinguni huwezi ukashindwa na bakteria wanaotesa watoto wako. Katika masaa haya, tamka neno, tamka neno kwa ajili yao, uponyaji ukawe kwao. Lakini ikiwa wapo waliofungwa na nguvu za giza, pepo wachafu kwa tabia zao, pepo wachafu kwa mila zao, kina Maimuna, kina Makata, vibwengo, laana zilizotamkwa, pepo waliotegwa barabarani, majina ya watoto wako yamefungwa kwenye miti mirefu huko, ili wateseke, ili waugue, ili wakate tamaa, ili wapoteze maisha. Baba wa mbinguni, kila jicho likiwa limefungwa, kila tafakari ikikutafakari wewe, kila aliyefungwa na shetani, pepo wachafu, na waamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia watoto hawa wawe huru kuanzia leo. Ndio Wawe huru kabisa, wawe huru. Wape uzima, wape tumaini. Mchungaji wetu anaenda kutamka baraka. Zile baraka zikawe kwa ajili ya watoto wako. Kila baraka itakayotamkwa hapa ikatokee katika jina la Yesu. Na wale watazamaji wetu mahali popote walipo wapokee baraka kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Baba yetu mwema uishie mbinguni, jioni ya leo tumepata nafasi ya kulisikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako Mwinjilisti Mgase. Jina lako litukuzwe. Tunaomba wasikilizaji wote popote pale walipo, Mungu wetu kawabariki na neno hili, kawapatie maamuzi kwa neno hili sawa sawa na jinsi ambavyo mtumishi wako amelinena. Lakini pia kuna maombi ameyaomba hapa. Kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa baraka zako, ninaomba ya kwamba yakawabariki wote waliopata nafasi ya kusikiliza jioni ya leo, na kesho wape hamu ya kuja kukusikiliza tena katika viwanja hivi na viwanja vingine vyote huko duniani, katika jina la Yesu, amina.
Nawatakieni usiku mwema, tunawapenda, tunawaombea. Usiku mwema.